Kutokana na changamoto za miundombinu katika wilaya ya Kigamboni, katika kituo cha daladala Feri, mwenyekiti wa daladala wilaya hiyo amemwomba mkuu wa wilaya Bi Halima Bulembo kuwawekea vifusi katika eneo kituo hicho. Hata hivyo, mwenyekiti wa daladala Kigamboni ameendelea kutoa ombi kwa mkuu wa wilaya Kigamboni huyo kuwaomba wamiliki wa eneo hilo ambao ni bandari toe eneo hilo ili limilikiwe na manispaa ya Kigamboni ili waweze kupata kituo rasmi.
Naitwa Ahmed Saidi, ni mwenyekiti wa madereva wa daladala wilaya ya Kigamboni. Sisi kama umoja wa madereva wa daladala, mahitaji yetu ni mengi sana. La kwanza kabisa, mahitaji ambayo tunahitaji, hatuna eneo rasmi la kufanyia biashara zetu, yaani la kutolea huduma, kwa sababu hii sio biashara, ni huduma. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa upande wa pili, sasa hivi tumehamishwa huku, lakini na huku bado inaonekana si sehemu ya uhakika sana, kwa sababu kwanza tukiangalia mazingira yenyewe ni sehemu ambayo ina matatizo ya mmong'onyoko wa eneo. Vile vile mazingira si rafiki kwa sababu kuna mashimo na maji ni mengi sana. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya, kwanza eneo ambalo tunalofanyia kazi si rafiki, tunaomba lifanyiwe marekebisho kwa haraka, kwani wanaopata tabu ni abiria na madereva, kwa sababu magari yakiingia yanakata spring, yanafanya kila kitu. Sisi ombi letu tuliloliomba, mapendekezo yetu, tunaomba tuendelee kubaki feri. Yaani feri tunazungumzia iwe Minazikinda, iwe eneo lile ambalo la soko, kwa sababu naamini Kigamboni tuna soko la kimataifa na hapa eneo la soko ni sehemu ambayo imekaa vizuri, kwani hawa wafanyabiashara wa soko wakihamishiwa kwenye soko la kimataifa pale pakakaa stendi ingetosheleza kwetu sisi, kwa sababu kutokana na mahitaji, kwa sababu leo pantoni ikifika jioni zinavusha pantoni tatu, wanakuwa zaidi ya watu 3,500 wanahitaji huduma ya usafiri. Kwa hiyo tukiwapeleka mbali tutazidi kuwatesa wananchi na sisi vile vile biashara upande wetu itakuwa ngumu.
Iombe tunaomba kwa sababu hii stendi hapa tunaharibu sana magari ya watu kwa kusema kweli. Tena tunaharibu kweli kweli kwa sababu stendi mbovu, magari ya watu yanaharibika. Ikiwa kama sisi madereva tu ambao tunajiajiri tu wenyewe kwa mabosi wetu, kusema kweli hii stendi jinsi ilivyo ikiharibika gari sisi tunaachishwa kazi.
Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya mtusaidie, stendi yetu inatakiwa miundombinu iwe mizuri. Miundombinu mibovu, watu wengine wajawazito, wazee wasiojiweza wanapata shida. Kama mimi sasa hivi nimeloa chapa chapa. Kwa hiyo naomba serikali mtusaidie, stendi yetu iboreshwe, iwe na vituo maalum, yani kwa ile mazingira kila kifika watu wanakaa wanapumzika, kama hizi mvua hatuloi, sehemu hakuna kabisa.
Tokea ama kuambia tokea mara ya kwanza tuko katika eneo la feri, na lengo na makusudio ni kuangazia ni namna gani miundombinu ndani ya kituo hichi cha muda ambacho kilichotengwa na serikali ambacho kimeombwa kutoka kwenye mamlaka ya bandari. Na hapa tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naye ataweza kutuambia.
Umoja wa madereva wa daladala uliweza kuandika barua ya kuomba kifusi kwa ajili ya kufanya angalau marekebisho, kituo hiki kiendelee kuwa kizuri na kiweze kutumika katika hali ya usalama zaidi. Barua hiyo imeweza kufika ofisini kwangu na mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na msimamizi wa maendeleo ndani ya mtaa, kwa kweli nimeweza kuipokea barua hiyo kuona kwamba walichokiomba ni sahihi kupitia manispaa ya Kigamboni. Barua hiyo kweli imeweza kupelekwa na mpaka hivi sasa nadhani kwamba uongozi unashughulikia swala la kuweza kuleta kifusi, kwa maana ya kwamba kituo hiki bado kinatumika na tunakihitaji kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Kigamboni na pia matumizi ya wananchi kwa ufupi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, nina matumaini makubwa kwamba usikivu wa ofisi ya wilaya ya Kigamboni ambayo inahusika na utengenezaji au ukarabati wa baadhi ya maeneo kwa ajili ya matumizi ya wanadamu, wananchi wa wilaya ya Kigamboni, ili jambo litafanyika na mwisho wa siku hapa patakuwa na kifusi na nina imani patakuwa pazuri kama panavyotarajiwa.